Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV? E bwana, hii ni chaneli yako inayoendelea kukuletea habari zinazoendelea kutrendi kwenye mazingira yetu, ikiwa ni kwenye upande wa habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, siku ya jana ya Januari 30 ilikuwa ni kama fumbo kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans baada ya klabu hiyo kutangaza kuwa na big surprise kwa wananchi na kusema kwamba wananchi watafurahi. Ilikuwa ni teaser ambayo ilipostiwa kwenye peji zao za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na app yao ya Yanga App. Hatimaye muda ukafika wa jambo hilo kubwa lililowapa maswali mengi mashabiki wa Yanga. Jambo hilo kubwa lilifanyika katika maeneo ya Serena Hotel jijini Dar es Salaam majira ya saa 2 usiku. Ilikuwa ni juu ya uzinduzi wa jezi mpya za Yanga watakazozivaa katika michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup, ambapo baada ya zoezi zima kuanza alionekana rais na mkurugenzi mkuu wa GSM Bwana Hersi Ali Said akiongelea juu ya uzinduzi wa jezi hizo mpya na kusema Young Africans Sports Club imeingia mkataba na kampuni ya Haier yenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 kama mdhamini mkuu wa Kombe la Shirikisho barani Afrika. Katika jezi hizo za Yanga zote zilizotambulishwa zina logo ya Haier katikati. Klabu hiyo pia imesema jezi hizo za Yanga ambazo zitakuwa zikitumika katika michuano hiyo ya kimataifa ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF, jezi ambayo ni ya blue na gold itakuwa ni jezi ya nyumbani, jezi ya kijani itakuwa ni jezi ya ugenini na jezi ya tatu ambayo ni ya njano itakuwa ni jezi ya third kits. Kama tunavyofahamu, utani wa klabu hizi mbili kubwa pinzani za nchini Tanzania za Simba na Yanga huwa hauishi siku zote. Mashabiki wa timu mojawapo wamejitokeza na kusema hawajapendezwa na jezi hizo za Yanga na kusema kwamba jezi mojawapo ambayo ni ya blue imefananishwa na jezi ambayo tayari timu mojawapo iliwahi kutumia ubunifu wa aina hiyo na kusema kwamba hapo mbunifu wa Yanga huenda alitupia jicho upande wa pili. Ni maneno hayo ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakijaribu kukosoa ubunifu wa klabu ya Yanga. E bwana, ikumbukwe pia mbunifu wa jezi za Yanga Bwana Sheria Ngowi alidai pia jezi nyeusi zilizotumika na klabu ya PSG hivi karibuni kwenye mchezo wake dhidi ya klabu ya soka ya Al Nassr, mchezo ambao uliwakutanisha miamba zaidi ya sita kwenye mchezo mmoja akiwemo Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, mchezo ambao ulimalizika kwa mabao 2-2. PSG walivaa jezi nyeusi zilizofanana kwa kiasi kikubwa na jezi za klabu ya soka ya Young Africans Sports Club na kusema kwamba huenda mbunifu wa PSG alitupia jicho kwenye jezi za Yanga African na kupata ubunifu wa aina hiyo. Basi huenda kufanana kwa jezi kwenye klabu mojawapo na klabu nyingine huenda inatokea automatically endapo mbunifu wa jezi atakuwa kazini akifanya kazi yake. E bwana, ndio hivyo, official jezi za CAF kwenye klabu ya soka ya Young Africans tayari zimetambulishwa. Tusubiri tuone kwenye klabu ya Simba Sports Club ambao mchezo wao wa kwanza utakuwa hivi karibuni dhidi ya klabu ya soka ya Al Hilal kwenye michuano ya CAF Champions League. Je, watakuja na uzi wa aina gani au watatumia uzi wao wa siku zote? Tusubiri na tuone. E bwana, hii ilikuwa ni Manyuz TV ambayo ilikuletea dondoo hii ya soka kwa siku ya leo ikihusu jezi mpya kutoka katika klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Tukutane tena katika video zinazokuja kutokea hapa. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya wa chaneli hii na usiache kuendelea kuview videos zinazoendelea kutokea katika chaneli yako hii pendwa. E bwana, tukutane tena baadaye. Endelea kuenjoy kuview videos zinazoendelea kutoka hapa. Nikuage tu, chao.